Bi harusi mpya mjini huyu. Karibu sana.
Asante jamani, muongo huyu MC msimsikilize sana. Hiyo punje ya mchele anaisema yeye, hata njiwa ukimpa hawezi kushiba. Uongo kweli? Lakini ni maneno tu ya tafsida ambayo nataka kuwaelezea nyinyi tuweze kujifunza kidogo. Jamani, kina mama shikamoni, wakubwa zangu, vijana wenzangu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Kwa majina anaitwa Zuena Mohamed almaarufu Shishi Baby, whatever you can say, taitika. Nafurahi kuwepo nanyi hapa. Slogan nasema kutafuta shilingi, kuitafuta shilingi kweli. Watu wanasema ya kwamba, I mean dini yetu nasema, Mtume anasema mguu wa kutoka umeombewa, si ndio? Sasa mimi huwa nauamini sana mguu wangu. Sijawahi kusema nikae ndani afu hela ikaja, haijawahi kutokea. Vivyo hivyo hata katika familia zingine ambazo tunaishi, kwenye ambaye anaamini, lakini na hata katika utafutaji wa pesa, kama hauamini hautakuwa tajiri. Ni kweli, labda huo witch, wizard, Wale wanalukaluka usiku labda, lakini kama unatafuta kwa njia halali ni lazima utumie nguvu, akili nyingi na jasho. Hakuna hela inakuja hivi hivi. Tukija kwenye swala zima, mimi nitaongea kidogo tu kwa sababu I'm not a professional. Nitaongea kidogo tu kwenye swala zima. Mbona gauni yangu kama ndefu sana, ina mpango gani? Nitaongea kidogo tu kwenye swala zima la ujasiriamali mdogo mdogo. Mimi bado si mfanyabiashara mkubwa, ila ni mjasiriamali mdogo mdogo, bado naweza kujiita hivyo. Kwa sababu ninajua nilipotoka mwenyewe. Wengi wenu nadhani mlikuwa mkinitazama kwa picha tofauti huko mitaani kwenu, mkiamini ya kwamba huyu binti aliyeweka historia yake iko hivyo. Ni kweli iko hivyo hivyo. Mimi nimetoka Igunga kweli, mimi ndo katika familia yetu naonekana kama Mo Dewji. Nashukuru Mungu kwa sababu ni ukweli kweli nawaambieni. Matatizo yote yakitokea na kwamba subiri kwanza mpaka tumpigie Zuena. Sijui tumeelewana hapo. Alafu mimi ndo mtoto wa mwisho kwenye familia. Ni ngumu sana kiukweli. Lakini napambana nayo kwa sababu ndio imeshatokea. Sio kama wao pia walikuwa hawawezi. Kila mmoja anaweza kutoka kivyake. Na sijawahi kuacha kuwasaidia kadri ninavyoweza. Tunatakiwa tusaidiane ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu Wakristo. Msaada ni lazima pale unapoweza. Of course nilianza na biashara yangu ya chakula. Wengine wanasemaga, oh, ma motivation speaker waongo. Sio waongo, ila kuna baadhi wanashindwa kuitetea hoja zao. Naomba nitetee hoja yangu. Mimi ni kweli wakati naanza biashara ya chakula tayari nilikuwa ni mwanamuziki. Wengi wenu mnanifahamu kwenye sinema za zamani na muziki vile vile. Nilitizama kwa jicho la mbali kidogo. Nikasema nina watoto wawili, sina msaada mwingine ambavyo naweza kusema nitaipigia familia yangu, labda nimekwama kodi ya nyumba au leo nimeamka sina hela. Yaani mimi naweza nikawapigia simu wao wakaniambia nilitaka nikupigie simu sasa hivi. Hatujala. Sijui unaelewa. Kwa hiyo nikasema no way, lazima nipambane. Haya ni maisha, kuna kesho na kesho kutwa. Nikawa na idea nyingine. Mziki upo lakini una wakati. Juma Nature anaweza kuja kwenye stage sasa hivi? Sio kwamba hawezi, anaweza, lakini muda umefanyaje? Umempita. Sasa basi sijataka kugombana na watu kwenye stage, nikaona nijiongeze. Nijiongeze vipi basi? Niwe na kibiashara changu chochote. Kama mziki utakuwa umenitupa, wamekuja watu wengine wanafanya vizuri zaidi yangu, nisigombane nao. Lazima niwe na kitu changu mwenyewe binafsi. Nikasema marehemu mama yangu alikuwa ni mpishi hodari sana wa chakula, na ndiye ambaye alikuwa yani hela ile ya chakula ndio alifanya kutusomesha sisi hadi kujenga kijumba kimoja pale Igunga. Lakini wakati akipika chakula alikuwa akinibeba mimi mwanae, naangalia mapishi yake akisafiri kwenda minadani. Nadhani wengi wenu maisha hayo mmeyapitia.
Kwa hiyo mama yangu alikuwa kwenda mnada akiwa pale Igunga, kuna sehemu kunaitwa Iborogero, sehemu ya vijiji vingine. Kwa hiyo nilikuwa nikienda naye na mimi najifunza kidogo kidogo. Ile kitu ikawa imenikaa kichwani. Kwa hiyo nikasema nifanye kitu gani ambacho mimi kutoka moyoni mwangu ninakiweza. Nikaangalia mastaa wenzangu wote, mwingine ana pimpu maduka yao makubwa, si unaelewa, mwingine ana saluni, yale mavitu ya mabilioni milioni, kwamba ndio anahisi atakuwa akipeleka mbele ya watu ataambia na kitu hiki watu watamsupport. Mimi nikasema hapana, mimi napenda sana kupika. Na marafiki zangu waliokuwa kuja kwangu kula walikuwa ni wasanii wenzangu. Wakawa wananiambia, Shishi, unapika chakula kitamu sana, kila siku tunakuja kula kwako. Kwa nini usifungue tu chakula tuwe tunanunua? Nakumbuka kipindi hicho marehemu Ruge, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, aliniambia, Shishi, chakula chako wengi nasikia wanakisifia, hebu niletee na mimi nikionje, nikupe maksi yangu ya mwisho. Nilimpelekea ubwabwa, samaki, mchicha wa karanga, sijasahau asili yangu. Mimi Mnyamwezi jamani, tafadhali naomba mlijue. Kwa hiyo nikaandalia vizuri, akasema chakula chako ni kizuri, ukiendelea kwenye branding hii hii. Nitarudi kwa dada, ameshaondoka. Dada yangu anaitwa Beta Bekari. Asante. Naheshimu sana aso zako. Alitoka kuongea hapa, ndio yule naona mnataka kumshangaa, ndio anaitwa Beta Bekari. Akaniambia Shishi, simamia kwenye branding. Branding ndio itakao kutoa. Branding ni nini? Branding ni kitu, bidhaa yako ulionayo kama chupa iliyosimama hapa. Huyo akitoa jina moja tu hapo nge, sio afya tena. Limebadilika jina. Ndio maana mpaka leo Coca-Cola bado imesimama na wanazidi kufanya matangazo, lakini hawajatoa ile jina la Coca-Cola. Limebakia vile vile, hawajatoa hata herufi moja, hata kidogo, wala rangi kubadilika. Uongo kweli? Sasa branding hiyo mimi nikaisimamia kwenye Shishi Food, kubrandi chakula changu, ladha ya chakula changu. Uende leo uje mwaka ujao the same. Yaani hata uende miaka mitatu uje tena utakula chakula kile kile chenye testi ile ile. Hiyo ndo tunaita branding. Tunaelewana ndugu zangu? Hiyo ndio branding. Sio leo umepika maharage ya nanasi, kesho hayana nazi. Umeua brand yako. Kwa sababu mtu anayekuja pale anafuata kile alichokiona since day one. Tumeelewana ndugu zangu, kina mama zangu? Najua wengine wengi wanatamani, Shishi, mbona mimi najaribu mwanangu, mbona nashindwa? Namwambia mama, tukae chini tuongee, ni nini unapenda kukifanya wewe? Tusikurupuke kufanya vitu ambavyo hatuwezi kuvifanya. Hizi kazi zinaenda na passion, yani upendo wa kile kitu ndio inawezekana, vingine haiwezekani. Tunakubaliana kwenye mapenzi hapo, kwenye mapenzi ya kitu. Wengine ni wasusi, yani hata umfanyeje hatoki kwenye kusuka, na inamuingizia faida. Ukiwa mjuzi wa kusuka vizuri, watu tutakuja tu. Kuna dada mmoja anaitwa Adelina, yule anasukaga, nadhani mnamfahamu eh? Adelina alianza kusuka huko Mwenge, alikuwa anasukia kwenye saluni ya watu. Lakini leo hii Adelina anasuka mastaa wote kwa sababu aliamini kwenye nini? Ususi wake. Dada yangu Beta Bekari hakuona shida kuitangaza brandi yake ya keki. Nakumbuka hii itakuwa kama si keki ya 6 ya 7 kufanya katika shughuli zangu zote. Ananiambia, Shishi, bado ninahitaji kubrandi jina langu na kutengenezea keki. Yaani kila mwaka itakuja keki ya aina tofauti na testi ni ile ile. Kuna cha kujifunza. Mnatakiwa muwafundishe kina mama jamani jinsi ya kubrand bidhaa zao. Hata hivyo vifungashio vyao lazima viwe vina branding yao, ili kuepuka muingiliano wa biashara ya fulani na biashara ya fulani. BRELA ipo inasajili majina yenu. Ukiwa na jina lako unalisajili, hamna mtu atakayekuingilia unamshtaki. Uongo kweli? Kwa hiyo kwenye biashara lazima una brand yako. Brand yako ni ipi? Isajili. Biashara yangu ya chakula, narudi nyuma sasa, maana huko tuka tunaenda mbele na kurudi nyuma, ila sasa topic. Nilianzia Kijitonyama pale nilipokuwa nikipanga. Nilikuwa nauza wali, ugali, vitu vyote vile ambavyo nilikuwa nimeamua mwenyewe kuwapa wateja wangu. Nikasema Biashara hii ninayoianza nitaipeleka kwenye mtandao wa kijamii, yani mtandao wangu mimi wa Instagram, ile peji yangu ndiyo itakayonisaidia. Alafu baada ya hapo nitaanza kutangaza sehemu nyingine tofauti. Nilianza kuuza chakula day 1, day 2 mpaka mwezi. Changamoto zilikuwepo. Unaweza ukapika chakula leo kikaisha, kesho ukapika ukauza sahani 12, zikabaki sahani nyingine nyingi. Nasemaga ya Allah, tutakula kesho tutapika tena. Tuna mtaji tumehifadhi. Jamani, tukumbuke kutunza. Usidharau shilingi 1000 kwenye biashara. 1000 ni kubwa sana. Sasa basi, wakati mwingine ilifika wakati mteja anakupigia simu, tunahitaji chakula Sinza. Bodaboda anabeba chakula anapeleka. Muhitaji wa kile chakula anapigiwa simu hapokei, au aidha hapatikani kabisa. Hiyo ni changamoto ambazo nimekutana nazo. Wengine wangevunjika moyo, lakini mimi nilisema sitavunjika moyo. Hata vijana wangu pale nyumbani nilikuwa nikishirikiana nao, walikuwa wanasema, dada, mimi naona hapa kama tutakuwa tunakula hasara kila siku. Nikamwambia hapana, ipo siku tutasimama vizuri na tutakuja kuwa na Shishi Food kubwa na matawi yake mengine. Leo hii kiko wapi? Na huwezi kuamini, katika wafanyakazi wangu wale nilioanza nao nyumbani mpaka leo niko nao huu mwaka wa 6. Wanafurahia matunda yangu ya Shishi Food, na wengine ni wanaume na wanawake na watoto. Wanasomeshea hapo hapo watoto wao kwenye mshahara wao wanaopata na kulipa kodi ya nyumba. Ni ile ile Shishi Food. Wengine ni wanawake wana waume zao na watoto. Wengine ni wanawake wajane hawana wanaume, wana watoto, wanasomesha kupitia ile ile Shishi Food. Je, leo hii ningeidharau biashara ya chakula na kuvunjika moyo, ningekuwa nani mimi na unene huu? Wangekuwa wananicheka, huyu naye kitu gani? Tunataka vipota sasa hivi. Kumbukeni maisha yanaenda sana jamani. Mimi nimekubali, ndio maana nikasema nataka kufanya biashara yangu na ninasimama kwenye biashara yangu na nina hakika Shishi Food itaninufaisha na kufaidika zaidi. Wengine na wengine. Mpaka sasa tunafungua Shishi Food kubwa nyingine Dodoma ambayo itaajiri wafanyakazi zaidi ya 140. Nilisimama kwenye ndoto yangu tu and I believe in that. Haki ya Mungu, naomba niwaambieni ukweli kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Muamini Mungu, weka jitihada zako, simamia biashara yako wewe mwenyewe, usimpe mtu. Biashara bado ni ndogo, unamkabidhije mtu aifanye? Utajuaje kilichoingia na kutoka? Tunafeli hapo. Ndio kwanza unamtaja vitumbua na mandazi, unamwambia uza Hadija, mimi naondoka. Hadija akila, utamuelewa? Simamia mwenyewe biashara yako. Baada ya kusema hayo, kina mama wenzangu, kaka zangu, baba zangu, tunawaheshimu sana, japokuwa sisi kina mama sasa hivi ndio hivyo, msimu ni wa kwetu, naomba mtuvumilie. Ninawapenda sana. Mtu yoyote ambaye atahitaji kujifunza kidogo, hivi karibuni tutakuwa tuna darasa la mapishi, nitawaambia linapatikana wapi. Tusaidiane humu humu. Unajua watu wengi wanajua kufanya vitu lakini wanashindwa pa kuanzia. Anza sasa, times now. Jamani, asanteni sana. Ulikuwa na lolote?
Labda kuna swali kule.
Namba za simu.
Niwape namba simu.
Naomba tuandike.
Wape ile ya Shishi Food.
Ndio hiyo hiyo ambayo tutapiga kwa pamoja.
Samahani dada Shilole, samahani.
Abe, bila samani.
Wanaona watu wanakuwa disturbed. Kama mtu una ile tiketi, nyanyuka mmoja tu, unachomoka unarudi, unachomoka unarudi. Tutatoa utaratibu unaofuata. Endelea dada Shilole.
Tayari eh? Mko tayari nitoe namba ya simu eh? Hivi naona hapa niko nafanya haraka, ninaenda kufuturisha huko Kigamboni. Na nyinyi Mungu awabariki, siku moja mpate tenda kubwa kubwa za kulisha watu kuanzia 1000. Asante. Namba yangu ya simu ni 0719, amini 16 10 17 21.
Tunaweza kuonana physical. Mara nyingi sana napenda kuwapa kipaumbele wanawake wenzangu. Karibuni sana pale Shishi Food Ramadhani na baada ya Ramadhani niko mara nyingi katika ofisi yangu. Kwa hiyo ukinitafuta pale, ambia tunahitaji kuongea na Shishi, sina iana, tutakaa tuzungumze mawili matatu, tusogezane mbele, niwaambie wapi nilipita, nikapita hivi, changamoto zipo, usiziogope. Mwisho wa siku kila mmoja asimamie kwenye lengo lake na yeye atoboe jamani. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana, anaitwa Shishi Zuena, ndio tuko naye hapa. Kama kuna swali Zuena, subiri kidogo basi, labda kuna mtu amevutiwa, kuna jambo anataka kujifunza kwako. Kuna swali lolote? Moja tu.
Swali.
Miwani
Naomba atoe miwani dakika moja.
atoe, wanataka kukuona, toa tu, japo haihusiani na ujasiriamali. Umemwona vizuri? Ni yeye, ni yeye. Swali moja tu, natoa nafasi kwa swali moja tu. Shishi, subiri, swali ili hapa linaulizwa, ulijibu. Tuendelee na ratiba yetu. Dada yangu Kidani Show, jiandae.
Swali jamani.
Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Eva Samneni, ni mfanyabiashara. Nilikuwa nataka kumuuliza Shishi, maana mwanzoni alikuwepo Kijitonyama. Sasa hivi namuona yuko Leaders. Ni open space. Kwa sisi wafanyabiashara wengi tunapenda kufanya katika maeneo ya open space. Je, tufuate taratibu gani ili tupate hayo maeneo kama yeye alivyopata pale Leaders?
Ngoja nimpelekee hichi kipaza hichi atujibie swali letu. Kidani Show, jiandae. Wakati huo baada ya Kidani Show, Wedding Solution watafuata.
Bibie, kiukweli maeneo ambao unawasema open space nilipata vipi? Nilipata kwa kufuata utaratibu ufuatao. Nilikwenda katika halmashauri, nikapeleka barua. Naomba unisikize kwa makini, baadaye usije ukaanza kuhangaika tena. Nilikwenda kwa wahusika, nilianzia ngazi za serikali za mitaa kwenda kwa mtendaji mpaka akanipeleka katika ofisi ya jiji. Jiji wana maeneo yao na TARURA wana maeneo yao, yote ni maeneo ya serikali. Unaenda kuomba tu vigezo unavyohitaji. Ukiwa unakidhi vigezo hivyo wanakupatia, na kama eneo lao bado halitumiki kwa muda huo unapatiwa. Na serikali inatoa maeneo hayo kama hayatumiki, wanatoa kabisa. Mimi ni mmoja wapo ambao nilipata eneo la serikali na ninalilipia TARURA, ambao TARURA ninajulisha pamoja na serikali, na nalipa kwa mwaka, kila mwaka nalipa. Nalipa vitu vyote ambavyo unajua ninatakiwa kuvilipia kama mfanyabiashara. Tumeelewana? Na maeneo yale ya serikali mara nyingi wanapenda yawe masafi muda wote. Kwa hivyo inawezekana, nenda kwa balozi wako, nenda kwa mtendaji, mtendaji atakupa maelekezo mpaka utafika ngazi unayohitaji. Sawa my dear? Na ikishindikana unaweza ukaniona mimi nikakusaidia nijue uko eneo gani, tutampata nani aweze kukusaidia, eh? Asante.
Asante sana Shishi, mimi nikushukuru sana.
Swebe, na swali moja tu.
Haya, uliza.
Kuna mtu hapa anatamani kujua kwamba wanawake tuna mambo mengi. Tuna familia, tuna biashara, bado tuna watoto. Yaani mwanamke kiukweli hata kama baba ni nyumba, ila mwanamke ndo tuna. Sasa unatamani kujua Shilole ni mama, ana watoto, hapo hapo anaimba, hapo hapo ana mgahawa,
Hapo hapo anaigiza.
anaigiza. Anawezaje kumanage?
Hapo hapo ukimvuruga anakuchamba.
Anawezaje? Yaani kuna watu wana sababu. Shilole, hebu tuambie unawezaje?
To be honest, napenda sana kubudget muda wangu. Yaani mimi muda wangu naupenda kuliko maelezo. Lazima nijue ninatakiwa kufanya nini kwa muda gani, wapi, kwa nini. Sasa hivi ni bibi harusi mpya, hujaniuliza mume wangu na mwendo vipi?
Chezea.
Mimi ni mama ninayewathamini sana watoto wangu na familia yangu kwa ujumla. Ukinitoa mtaani tu, mimi ni mama bora tena haswa.
Na mke bora.
Ninaweza kujigawa. Kwa mfano, unaona hapa sasa hivi nimekuja katika event hii, lakini najua kabisa saa 10 kasoro natakiwa nirudi ofisini niende Kigamboni kulisha chakula. Umeona muda wangu ninavyotumia? Asubuhi nilikuwa ninaenda kurekodi wimbo wa kuhusiana na mama yetu Samia. Ninajua nishamaliza. Mchana, saa 11 alfajiri ninakwenda sokoni. Ninanunua vitu hususan nikiwa na oda kubwa sana kama hii nilowaambia. Jumanne mara nyingi ni siku yangu ya kurekodi nyimbo zangu za kawaida ambazo zinawakonga nyoo zenu huko mtaani. Alhamis ni siku zangu ambazo nazifanya vitu vyangu vyote ambavyo havijakaa kwenye mpangilio mzuri. Ijumaa ni siku yangu ya kumuomba Mwenyezi Mungu, wakati mwingine sitoi kabisa nyumbani. Jumamosi ninazurura mpaka dunia inijue. Yaani mpaka wajue alipita hapa. Kama nakudai utatoa hela yangu, huo umeenda kukopa wapi? Nataka pesa yangu. Jumamosi hiyo. Tume siku zangu hizo tatu hizo ndio nazozithamini. Zingine zote likija jambo ewallah, ewallah, ewallah. Kwa ninapangilia mambo yangu mpaka niko hapa, niko kwenye mpangilio mzuri.
Kwa hiyo muda.
Muda na uzingatia kuliko maelezo.
Na kingine nilichojifunza kwa Shilole, unamuona asivyokuwa na aibu kuongea Kiingereza. Ule ni uthubutu. Wengine mnaogopa wakati lugha yenyewe sio ya kwetu. Kwenye biashara unaogopa.
Kiingereza ni lugha tu kama makabila. Ukiona unaweza kuongea unaweza, ukijaribu it's okay, ikikushinda sawa. Lakini ndo hivyo, mimi am trying my best my friend. Yaani huwa najaribu.
Uthubutu.
Ndio huo tunaoita. Jamani, baada ya kusema hayo, mimi naomba msikaribishe maswali mengine, niwahi kutoa huduma kwa wengine. Mwenyezi Mungu atatujalia inshallah, tutaonana tena wakati mwingine, hata kama si hapa, kuna mahala tutaonana. Wabillahi taufik, assalamu alaikum.